Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifanya unapokaa mtu ambaye unasubiri kupokea kutoka kwa Mungu, jambo la kwanza ni kuwaheshimu watu. Respect. Lazima uwaheshimu watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshimu watu mama, heshimu watu kijana, binti, heshimu watu. Tatizo lako unapiga sana maombi. Baba nipe mme, nipe mme mimi. Mume, mume, mume. Baada ya kuomba sana Mungu akupe mume, una adabu we binti, jeuri we binti, uheshimu watu we binti. So huyo ambaye umheshimu, yule mama jirani yule ndiyo mama mkwe wako, we umheshimu. Kijana wake yule ambaye yuko kule Ifakara amekuja kafika pale naye ndio anataka kuoa, anamuuliza mama, vipi huyo binti, mbona mimi nimempenda ndio nataka nimuoe yule binti. Ah, mama mkwe anasema pale, anasema ye, kijana wangu, ni kweli yawezekana umempenda, lakini yule ule ni moto wa kuotea mbali, usiguse kabisa, usiguse. Kwa nini? Anasema si nimemwona anasali. Ni kweli anasali, lakini ule ni moto mwingine, usiguse. Yule anamtukana mpaka mama yake, usiguse. Yule ni jeuri mpaka kwao, usiguse. Kwa sababu haukuheshimu watu. Kutokuheshimu watu kuna kuweka mbali na kupokea kile ambacho ulikuwa unakitarajia, kwa sababu hayo unayoyaomba Mungu atayapitisha kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo unayoyaomba Mungu atayapitisha kwa watu. So unahitaji kuheshimu watu, unahitaji kuheshimu watu. Heshimu watu, usiwe chanzo cha migogoro isiyofaa kwa watu. Heshimu watu. Kwani wewe ukitulia zako ukafunga kinywa, kwani unapungukiwa nini? Ukakaa kimya ukatulia, kwamba utaonekana ni mshamba uliyepindukia. Haya, sasa utaonekana ni mjanja. Huo ujanja umekusaidia nini sasa? So ni bora ukaonekana ni mshamba, kwa sababu kukaa kimya, hata chizi akikaa kimya utahisi huyu mtu anazo. Kwa hiyo kukaa kimya ni kuzuri na kuelewa, yani wewe ni chizi na kuelewa hakujatulia, lakini kaa kimya. Yani pamoja kwamba wewe ni mama Kapyagu, tulia, kaa kimya, tulia tu, tulia kimya. Kuna mtu atatokea ataona kwamba una busara, basi atakuoa hata ukakae miezi 6, lakini ameshakuoa. Tutakuja kusuluhisha hiyo ndoa, na mimi nitakuja kumtia moyo kwamba bwana, huyo ni mke, huo ni udhaifu tu, mchukue, mbebe bebe, mbebane hivyo hivyo, mwende na mtaendelea na safari. Kwa nini? Kwa sababu ulikaa kimya. Siku moja mtu mmoja ilikuwa Magomeni, akambeba chizi mmoja, dereva taxi akambeba chizi mmoja kutoka pale Magomeni kumleta mpaka Ilala. Chizi alikuwa amekula, ni chizi fresh, amekula suti yake safi, kapiga na tai, katokea pale kwenye kijiwe cha taxi. Dereva taxi akamwambia twende twende, akamwambia yeah, sawa. Kumbe ni mwendo wazimu. Akaenda hadi pale, akafunguliwa mlango, akaingia, akakaa. Twende wapi? Ilala. Gari huu kimya, tajiri na mteja wake hawazungumzi, kimya. Kumbe jamaa yuko kimya, kumbe ni chizi. Hii. Na kichaa yule Mungu amemjalia, amempa mwili mkubwa. Sasa na suti alipopiga, dereva taxi akajua leo huyu napiga huyu. Na hivi hajaniuliza hata bei. Leo napiga. Kapiga Wakafika walipofika. Kufika walipofika akashangaa, anafungua mlango. Kumbe yule chizi ni kwao kafika. Akafungua mlango yule chizi anaondoka zake. Ah, bosi, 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 bosi. Chizi huyo anaondoka. Ndio kidogo kwa bahati njema akawepo kuna ndugu yake mmoja akatokea. Akamwambia vipi mkuu? Akasema nimempakia yule mkuu pale, sasa hela yangu nimemshusha. Akasema yule ni mwenda wazimu yule. Asema yule ni chizi. Kwa hiyo wakamlipa pale wale ndugu zake kumlipia yule kichaa. Lakini tunaona kichaa alipanda taxi. Kwa nini kilimsaidia kupanda taxi? Kilichomsaidia kupanda taxi ukimya. So kuna wakati mwingine unaweza kuwa huna busara nyingi, huna hekima nyingi, lakini jaribu, jitahidi angalau kufunga kamdomo. Kufunga kwako kamdomo kutakusaidia hata kupeleka hatua fulani. Usipende kuwa ni mtu talkative, unazungumza zungumza tu, ukiparamiwa wewe na unawaparamia. Wakati mwingine uwe ni mtu ambaye unaweza kujizuia, kwa sababu hata kichaa akijizuia anaonekana ni mwenye busara. So heshimu watu, heshimu watu, usidharau watu, acha kudharau. Hata yule ambaye unamuona kwamba na wewe unastahili kumdharau, usimdharau, Kwa sababu huyo unayemwona unastahili kumdharau, huyo bado ana mchango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hii dunia hata ukiinuliwa ukaenda kwenye level gani, bado unahitaji mtu mwingine. Maisha haya tunavyoenda ni kama vile kupanda ngazi. Unapopanda ngazi, unapanda ngazi hatua moja, kuna limti la kwanza, ile square ya kwanza, unapanda ile hatua ya pili, unapanda hatua ya tatu. Kuna vitu unaviacha hapa chini. Vile vitu unaviacha chini sio kwamba sio vya muhimu, kwa sababu kuna wakati utataka kushuka chini ili uje kuchukua mchanga ili umalizie kule juu, upige plasta kule juu. Utatakiwa ushuke kupitia zile zile ngazi ulizoziacha huku chini. So kama zile ngazi umezitengua zote ukasema hizi hazina maana, ukazipaka mavi, wakati wa kurudi, nataka nikwambie, itakuwa ni ngumu kurudi pale. Kwa nini? Kwa sababu umeshaharibu pale chini. Kwa hiyo unapopanda juu, jitahidi usipande juu ukakata zile ngazi ulizozipandia, kwa sababu kuna wakati zile ngazi zitakufaa. Kwa hiyo wakati mwingine maisha yote tulionayo kuna vitu vitakufaa, usipoteze hivyo vitu. Waheshimu watu. Ndio maana ukimwona kuna mtu ambaye analazimisha kutaka ugomvi na wewe, wewe mwepuke, wewe mwepuke. Yaani usifanye ugomvi. Kwani kitu gani usifanye ugomvi? Unaweza ukawa unamkwepa tu. Ukimwona ni mgomvi sana, mkwepe, uwe mbali na yeye. Wewe mkwepe tu, mkwepe, mkwepe, mkwepe. Mungu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakapokujibu kati kipindi unamsubiri majibu yako, ukiwaheshimu watu, hiyo itakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana.